Kamati ambayo mliiunda inayozungumzia mgogoro huu ilipata nafasi ya kuja ofisi ya mkuu wa mkoa na ikiongozwa na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Shibula, na tulipata muda wa kukaa na kamati ya usalama ya mkoa tukizungumza kwa muda mrefu sana mpaka pale tulipokubaliana kwamba kwanza, mimi mkuu wa mkoa ninakiri kwamba michakato ambayo ilikuwa ikiendeshwa na ofisi halali ya mkuu wa mkoa. Ninafahamu kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa katika kutafuta solution ya jambo hili ilifanya jitihada nyingi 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 sana, ikatoa maoni na mapendekezo kwa serikali, kwa viongozi wetu, ili maoni hayo hatimaye yaje kuzaa matunda ya kumaliza mgogoro huu ambao umeendelea hapa kwa muda mrefu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ya wananchi, ni serikali ya Watanzania, na iko hapa katika kutafuta mwafaka wa changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika nchi yetu na katika maeneo yetu na katika vijiji vyetu.
Maoni yetu na mapendekezo yetu. Kwa kuwa serikali inatambua uwepo wa wananchi hawa katika maeneo yao ya mitaa mitano, ikafanya uthamini bila mgogoro kwa awamu tatu zilizopita kwa kutambua mahitaji wa maongezeko wa eneo la uwanja wa ndege kwa mujibu wa ramani yao ya mwaka 1987 hadi 2006. Ikafanyika uthamini, tukaomba tulipwe kama walivyolipwa wengine kwa nyakati tofauti. Kama serikali haina fedha za kutulipa, itoe tamko la kufuta uthamini huo ili wananchi waendelee na maisha yao. Tatu, kama serikali imeridhia kutulipa fidia, itulipe fidia inayostahili kwa mujibu wa sheria ya uthamini. Nne, kwa kuwa uthamini ulishafanyika, tunaomba tupatiwe fomu namba 1 ya utambuzi wa mali zetu na maelekezo tuliyokwisha kuyafanya. Tano, kwa kuwa eneo yetu yalipimwa kwa GPS, tunaomba tupewe fomu ya utambuzi wa ukubwa wa maeneo na thamani ya viwango vya bei vitakavyolipwa kwa square mita moja ni kiasi gani yaliyokwisha kuingia katika malipo yetu. Mwisho, kwa kuzingatia historia hii, tunaomba serikali itambue kuwa wananchi hao sio wavamizi, bali tunatakiwa tulipe fidia zetu kwa maslahi mapana ya taifa na si vinginevyo.
Naitwa Sostenes Karidushi Seke, ulikuwa Musoma ukayamaliza hayo yote. Hapa Mwanza tumekuwa sisi ndio kama wakimbizi Shibula. Niseme au nisiseme? Sasa mheshimiwa, asante kwa kutufikia sisi, tumechoka.
Tunafahamu kwamba tunachokizungumza hapa kinahusu mitaa mitano ya kata ya Shibula wilayani Ilemela, lakini pia kinahusu wananchi zaidi ya kaya 1404 katika mitaa hiyo mitano na wananchi zaidi ya 5471 ambao wanaishi katika kata hii ya Shibula katika hii mitaa mitano ambayo imetajwa. Kwa hiyo nimefurahi pia kuipokea taarifa ya wazee wa mitaa mitano kata ya Shibula ambayo imesomwa pale na mzee. Ingawa imeelezwa ni taarifa fupi ya wazee, lakini ninaamini ni taarifa ambayo inawahusu wazee, vijana, watoto na wakina mama, ambayo maoni yetu na mapendekezo yetu. Na mimi nafurahi kusikia kwamba ni maoni mnayatoa na mapendekezo ambayo mnayaleta ndani ya serikali, na sisi tutayachukua Maoni na mapendekezo haya ili kuyafanyia kazi. Lengo kubwa ni kumaliza tatizo hili la wananchi wa kata ya Shibula. Jamani, haya si ndio yaliyosemwa na wazee? Na haya si ndio maoni yenu? Na ndio maana wazee hawa wana hekima sana, wameanza kueleza historia ya mgogoro, baadaye wakaja maoni na mapendekezo. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni kwamba jitihada hizo zote ambazo zilikuwa zikifanywa na serikali zilikuwa na nia njema kabisa ya kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi wa mgogoro huu. Wananchi wa mkoa wa Mwanza, pale ambapo wanahitaji taarifa sahihi na majibu sahihi ya serikali, ni lazima serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, aidha serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa inayo haja ya kwenda kuzungumza na wananchi hao. Kwa hiyo kilichonileta leo, cha kwanza ni kuja kuhakikishieni kwamba serikali ya Rais Samia kwanza haina haja ya kumdhulumu mwananchi yoyote yule, lakini pili, serikali ya Rais Samia inawajali na kuwathamini wananchi wake. Kwa hivyo kunapojitokeza migogoro yoyote ya ardhi, serikali itatumia muda wake mwingi kutafakari njia bora ya kumaliza migogoro hiyo. Baada ya hapo, tutawajieni tena, tutawaeleza hatua ambazo serikali inaendelea kuzichukua. Kwa sasa jambo la msingi nimekuja kuwataka wananchi wa kata hii, wananchi wote wenye mgogoro hapa, kwanza wawe wavumilivu, wawe na subira wakati serikali inaendelea kutafakari hapa mkoani na kutafuta namna bora ya kulimaliza jambo ambalo liko mbele yetu. Leo kilichonileta hapa mbele yenu ni kuwahakikishieni kwanza, kuweni na amani. Kuweni na amani mkielewa kwamba serikali yenu ipo, serikali yenu ni sikivu, na swala lenu bado hatujafikia hatua za mwisho za utekelezaji wa maagizo ya serikali. Kwa hiyo mkiwa na amani, mkiwa na utulivu, tunaendelea kutafuta ufumbuzi wa jambo hili litakapofika mahala sasa kwamba tunao msimamo wa kuja kuutekeleza kwa wananchi, na kwa kuwa tayari tumeshakusanya maoni yenu na maoni yenu matano mlioyatoa, sisi tupeni muda ndani ya serikali kuyatafakari vizuri, tushauriane na viongozi wetu, ili baada ya hapo tukija kwenu tuje na majibu sahihi mazuri yatakayopelekea kumalizika kwa jambo hili.
Serikali ya mama huyu ni mtukufu unavyosema, na mama tunampa kula. Mama Samia mayo ile kula hake. Mheshimiwa, tunajua kazi yako, wewe mchapa kazi. Nilikuwa nakusikia tu ndani kwa kofia unjue. Nilikuwa nakusikia tu. Tumepata Saidi Mtanda. Ni mtu wa watu, mpenda kazi, mtukufu, mwana CCM hai, CCM